Halo? Naongea na mtu wa Fuliza. Ndo hao watu wa Safaricom hao. Sasa patia mtu wa Fuliza huyo simu, huyo mtu mkubwa wa Fuliza huyo ambaye tunafuliza kwake pesa huyo, patia yeye simu. Pelekea simu yeye haraka, nataka kuongea na huyo mtu wa Fuliza. Halo? Nauliza, mtu akifuliza shilingi 200. Nilifuliza shilingi 200 Januari. Hasa hii mwezi wa 10 nimedeposit shilingi 500, wamekata zote. Why? Ati nilikaa sana kulipa deni? Hiyo ni jokes. Mnafaa mfanye hizi vitu zikuwe kama Okoa Jahazi. Okoa Jahazi ukiokota shilingi 20, ukiweka hiyo 20 ndio unakata, haongezi hata 5 bob. Mbona nyinyi mimi naweka hapo shilingi zangu 500, mnakula zote ati nilikaa sana kulipa deni. Sasa mimi nitaishi aje? Nasema mnirudishie 300 ama pia hii itakuwa kesi kubwa ya Chebukati na Ruto. Nitawapeleka Supreme Court. Mimi siwezi deposit shilingi 500 na nilifuliza 200 na mnakata pesa zangu zote. Mimi nitakula nini? Mimi nitakula nini? Mnirudishie shilingi zangu 300, hata kama ni kufuliza, mfute namba yangu ya Fuliza. Sitakuwa nafuliza basi. Kama ni hivyo, heri niende nikope kwa mtu mwenye nitarudisha kwa pesa. Kama ni Fuliza mtakuwa mnatupatia pesa na tukiweka pesa zote mnakata. Sasa hapa hata mnamaanisha nikikopa hata 100 mtakata hata 1,000. Ah ah. Hapana. Is either you forward my money ama tuende Supreme Court. Eh. Ah ah, si ati mimi ni mkali sana. Unafaa urudishe. Sasa hii uchumi hii 2022 hii maisha hustler hii unaweza kata aje pesa za mtu zote? Ah ah. Mm-mm. Ah ah. Ah ah. Taka pesa zangu za hii. Is either you forward my money ama tuandamane hadi Supreme Court. Juu watoto hata watoto hapa wamefukuzwa shule, shilingi 100 exam, mimi sina 100 exam. Nimeweka kwa simu mmekata zote na watu nyinyi watu wa Fuliza mnataka kuwa na ujanja gani? Hiyo ni michezo ambayo mnataka kutufanyia sisi hapa. Sisi tukifuliza si ati tunafuliza ati tuko na shida. Kuna vitu tunafanya tukifuliza, hapana kuchukua shida zetu kuita raha zenyu. Sasa mmekata pesa zangu zote. Kuanzia leo futa namba yangu kwa Fuliza. Wewe mtu wa mkubwa wa Fuliza wewe. Futa namba yangu kwa Fuliza na urudishe shilingi zangu 300. Unanisikia?